Wema kabisa. Yeah.
Akizungumza na walimu wa skuli ya Chuwini pamoja na watendaji wa kituo cha afya Chuwini wakati wa makabidhiano ya vifaa vya skuli, dawa katika kituo cha afya cha Chuwini na Selemu, mmiliki wa hoteli ya Mangrove Haji Ramadhani amesema ni vyema wawekezaji kuiga mifano ya watalii wanaokuja nchini ambao wameguswa kuisaidia jamii kwa kuwapatia huduma za afya, elimu, jambo ambalo ni la kupigiwa mfano kwa wawekezaji hao.
Wawekezaji, huu ni wito zaidi kwa ajili ya wawekezaji, ni kwamba serikali peke yake haina uwezo wa kuyafanyia yote, kwa sababu tupo wengi na mahitaji yako mengi. Hivyo basi, wananchi ama wawekezaji wale wenye uwezo, nafikiri wangeiga mfano huu wa kuhakikisha kwamba wako bega kwa bega au wako mstari wa mbele kuweza kuisaidia jamii katika masuala mbalimbali. Hii ni moja kati ya kuleta maendeleo katika
Wawakilishi wa watalii kutoka Marekani, Australia, Italy, Ethiopia wamesema lengo kuu la kujikita kuisaidia Zanzibar katika sekta ya elimu na afya ni kuona kwamba watalii wanathamini kutoa michango yao katika jamii na kuthamini jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuwapatia wananchi wake huduma bora.
We have felt very welcome and very loved, and we appreciate your invitation to work in your clinics with your doctors and your nurses. Over the course of the week, we have seen approximately 500 patients between Chuini and Mfenesini.
I came only for a holiday for a couple of days. And during that short time, I met Haji and Marina at the Mangrove Lodge. During that short time,
Wakazi wa maeneo hayo wameelezea faraja yao baada ya kupata msaada huo wa vifaa kwa ajili ya wanafunzi pamoja na dawa za kituo cha afya, kwani zitawasaidia katika mahitaji yao muhimu, na kuwashukuru watalii hao kwa kuguswa changamoto za kijamii.
Umeviona mwenyewe kwa macho yako, havitaki tochi. Kwa maana hivyo tuwapongeze sana kabisa kabisa kwa misaada hii, na baadaye tupate zaidi zaidi. Nasema shukrani, tuwapongeze.
Daktari dhamana wa kituo cha afya Chuwini, Dr. Musa Hamisi, amewahimiza wananchi kujenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili kuondokana na maradhi ya presha na maradhi mengine, na kuwapongeza madaktari hao kwa jitihada zao. Timu hii ya watalii wakiwemo madaktari bingwa kutoka nchi mbalimbali wametoa huduma za afya bure kwa wakazi wa shehia Chuwini na shehia Mfenesini katika kituo cha afya cha Selemu, ambapo wakazi wengi wajitokeza katika harakati hizo. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.